Mtazamaji wa Mfungo TV, karibu sana katika chaneli hii. Tumeweza kufika katika eneo hili la kanisa la Ngurudoto katika mkoa wa Arusha, wilaya ya Arumeru, katika mtaa huu wa Maji ya Chai. Tumekuwa na ibada nzuri katika siku ya leo ya Jumamosi. Pia bila kusahau mimi pia naitwa Emmanuel Alexander Mfungo. Katika ibada hii ya leo tumejifunza vitu vingi na watumishi wa Mungu wataenda kueleza kwa ufupi kile ambacho wamekipata katika ibada ya leo. Karibu sana kuwasikiliza.
Naitwa Mchungaji Benedicto John, ni mchungaji mafunzoni Chuo Kikuu cha Arusha, lakini ni mkuu wa huduma katika kanisa hili la Ngurudoto. Na ibada ya leo kama Sabato ya vijana, kwa kweli imekuwa ni ibada nzuri sana, nimebarikiwa sana katika vipindi vyote ambavyo vimeanza asubuhi, shule ya Sabato, vijana jinsi ambavyo wamevalia uniform zao nzuri, wamependeza, wamehudumu vizuri. Kwa kweli tumebarikiwa, na hata ibada ya mchana pia nimebarikiwa sana, na tunaendelea kumtukuza Mungu katika Sabato ya leo. Leo kama Sabato ya vijana, kwa kweli ina matukio mengi sana. Na niseme tu kwa vijana ya kwamba ndani ya kanisa viko vyama vingi, kuna Adventurer, kuna Pathfinder ambao ni watafuta njia, lakini kuna vijana wakubwa. Kwa hiyo kijana ndani ya kanisa ninakushauri ya kwamba usikubali kukaa, jiunge na vyama ndani ya kanisa ili uendelee kumtukuza Mungu katika vipawa ambavyo umejaliwa. Kama leo ambavyo tumeona kwenye kanisa hili la Ngurudoto jinsi ambavyo vijana wamehusika kwa kalama zao kumtukuza Mungu, kuonyesha wameimba, wamehubiri. Ukweli ninamtukuza sana Mungu kupitia idara ya vijana, idara moja ambayo ni ya msingi sana ndani ya makanisa. Kwa vijana, ninatoa wito wangu kwenu ya kwamba njoni tumwimbie Mungu, tujiunge kwenye vyama hivi. Kama wewe ni Pathfinder, ingia kwenye chama cha Pathfinder, wavumbuzi, ingia kule kwa wavumbuzi, kijana mkubwa, njoo ili tuweze kumtukuza Mungu ambaye anastahili kuabudiwa.
Ndugu mtazamaji wa Mfungo TV, tumekuwepo hapa kwa ibada ya mchana leo, na hivyo tumeendelea kutukuza Mungu wa mbinguni. Majina yangu ni mchungaji Isaac Masunga, mchungaji kutoka Chuo Kikuu cha Arusha Mafunzoni. Nimebarikiwa na ibada ya mchana wa leo ambayo mhudumu ametukumbusha na kurejesha juu ya habari ya ukoo wa Yesu. Muona ya kwamba watu wa Mungu na wanahistoria na wanazuoni mbalimbali wameendelea kuelezea jinsi Mungu na jinsi alivyoamua Yesu Kristo akazaliwa katika ukoo wa Daudi kule katika eneo ambalo Mungu alitaka kwalo azaliwe katika kupitia mwanamke aliyekuwa anaitwa Mariam. Na hivyo tumebarikiwa mchana huu wa leo kwa sababu tumebarikiwa, lakini pia ni rai yetu ya kwamba kama vijana, na leo ikiwa ni tarehe 20 ya mwezi Desemba 2025, ni mfululizo ama ni mwisho kabisa wa mwaka, Sabato hii ya 51 ya mwaka tumemtukuza Mungu. Lakini jambo kubwa ambalo linalopaswa kufanyika ni kwamba sasa tuamke na kila mtu anatiwa moyo kuendelea kushiriki na kuhusika katika mambo makuu ambayo Kristo kwayo kanisa analiita katika huu utume washiriki, lakini pia zaidi sana wamtegemee Mungu katika marejeo yake mara ya pili hivi karibuni.
Mtazamaji wa Mfungo TV, kwa majina yangu naitwa Irene Joseph, natokea kanisa la Adventista wa Sabato Ngurudoto. Na mimi ni mwanachama wa chama cha Tafuta Njia. Nafurahishwa sana na ibada ya leo, imekuwa vizuri na mimi nafurahi kuwa mwanachama wa chama cha Tafuta Njia. Asante.
Mtazamaji Mfungo TV, hiki ndio tulichokipata katika Sabato hii ya leo, na tumefurahi sana na tunakaribisha katika kanisa hili la Ngurudoto ili tujumuike pamoja kwa ibada nyingine.